Mkuu wa mkoa wa Tabora Ludovick Mwananzila amesema ni aibu kwa wanafunzi wa shule za msingi mkoani Tabora kuendelea kukaa chini kwa kukosa madawati ili hali mkoa huo unaongoza kwa misitu ya mbao nchini. Mwananzila amesema hayo, amesema haoni sababu ya wanafunzi kukosa madawati ya mbao zinazouzwa katika mikoa mingine zinatoka katika misitu ya mkoa wa Tabora. Kutoka Tabora, mwandishi wetu Nico Mwaibale anaripoti.
Mkuu huyo wa mkoa wa Tabora amesema hayo wakati akikabidhi dawati 350 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 25 yaliyotolewa na benki ya NMB kanda magharibi kwa ajili ya kusaidia upungufu wa tatizo la uhaba madawati katika shule za msingi mkoani Tabora.
Wote wanategemea mbao kutoka katika mkoa wetu wa Tabora, lakini ni aibu unapoona mkoa wa Tabora ambao ni asili ya kupata mbao katika nchi hii ndio mkoa ambao wanafunzi wanakaa chini. Hiyo ni aibu. Mimi nawashukuru sana NMB kwa kuliona hilo na kuweza kutoa msaada huu.
Ameyaomba makampuni na mashirika mengine kuiga mfano wa benki ya NMB katika kutatua changamoto ya madawati na amewataka walimu na wanafunzi kuyatunza madawati hayo.
Muyalinde ili yaweze kutumika kwa leo, ikiwezekana na vizazi vijavyo.
Meneja wa benki ya NMB kanda ya magharibi Abrahamu Agustino amesema mchango wa madawati ni sehemu ya utekelezaji wa mipango ya NMB katika kusaidia huduma za jamii.
NMB tumeamua kutoa mchango wetu katika shule hizi tano za msingi ambazo ni Sikizia na Ibushi zilizoko wilaya ya Uyui na shule za msingi za Mwenge, Magereza na Igambilo zilizopo katika manispaa ya Tabora kwa kuchangia jumla ya madawati 350 yenye thamani ya shilingi milioni 25. Aidha, tumetoa kompyuta moja kwa shule ya msingi ya walemavu ya Furaha yenye thamani ya shilingi milioni 1,200,000.
Mkoa wa Tabora wenye jumla ya shule za msingi za serikali 752 unakabiliwa na upungufu wa dawati katika shule za msingi zaidi ya 73,000, wakati shule za sekondari zina upungufu wa dawati zaidi ya 6,000. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.